Mjomba, huyu ndiye yule mchumba wangu nilokuambia nakuja naye leo. Anaitwa Veronica.
Sawa, karibu sana Veronica, jisikie uko nyumbani.
Asante mjomba.
Veronica, huyu ni mjomba wangu. Amezaliwa tumbo moja na mama yangu. Isitoshe, ni kama baba yangu. Yeye ndiye alinilea.
Ni kweli nimemlea toka akiwa mdogo kabisa. Toka babake na mamake walifariki kwa ajali ya gari, niko naye.
Kwa mjomba ndio umemlea Peter?
Kabisa. Nimemlea kama mwanangu wa kumzaa.
Watu wengine wanasema kwamba mimi ni mtoto wa mjomba kabisa wa kuzaliwa.
Aha, Veronica, unampenda Peter kwa dhati?
Ndio mjomba, nampenda kwa dhati.
Samahani lakini msinielewe vibaya. Unajua kwa watu wenye uwezo kidogo kama Bwana Peter, ni vigumu kujua huyu anampenda kwa dhati au huyu anampenda kwa ajili ya pesa.
Mjomba, Veronica ananipenda kwa dhati na mimi nampenda kwa dhati.
Ni vigumu kujua Peter. Pindi utakapoyumba wewe kimaisha, ndio utakapogundua kwamba Veronica anakupenda wewe kipesa au anakupenda wewe kwa dhati kutoka moyoni. Veronica, una elimu gani?
Bado nasoma mjomba.
Uko chuo gani?
Bado nipo kidato cha 6 mjomba.
Okay. Na baba na mama yako wanafanya kazi gani?
Baba ni mstaafu wa shirika la reli. Na mama ni mama wa nyumbani.
Umesikia Peter?
Najua yote ya mjomba. Kwa kifupi, najua maisha yote ya Veronica.
Na wewe umeridhika?
Nimeridhika mjomba.
Umeridhika kwa ukoo wa kimaskini?
Ndio.
Kaa uelewe unapooa ukoo umeoa na matatizo yao. Kila mwenye shida yake atakuja atazungumza hiki itakuwa vile itakuwa vile.
Lakini mjomba,
Lakini nini? Hakuna cha lakini. Eh? Huyu anafaa kuwa mjomba wangu mimi? Ungeniambia mjomba anahitaji mchumba na rafiki zangu wana mabinti zao wasomi, wazuri, wana kazi nzuri, si ndio? Ungepata mchumba anayekufaa. Unatoka tu kulikotoka tu mjomba na mchumba. Eh? Anafaa kuwa mjomba wangu? Katika mazingira niliyokulea wewe, umesoma vizuri, una hela, una kazi nzuri. Eh? Anaweza kuwa mjomba wangu? Vero. Vero. Veronica.
Vero, mbona hivyo jamani? Unanikasirikia bure mpenzi wangu.
Naomba nikapumzike Peter.
Sawa, nitakuacha, lakini ndo tumefikia vipi?
Unataka tuishie vipi Peter? Umenipeleka kwa mjomba wako unitukane, si ndio?
Hilo sio lengo langu.
Kumbe lengo lako ni lipi?
Nilikuwa nataka niende kukutambulisha tu, alafu taratibu nyingine zifuate
Taratibu gani Peter?
za ndoa yetu Veronica.
Peter, tuache kudanganyana kama watu wadogo. Mjomba wako amenikataa mimi kwa vile nimetoka katika ukoo wa kimaskini. Peter please, naomba uniache na maisha yangu.
Vero, Vero. Hebu kaa basi.
Unasemaje Peter?
Mimi nia yangu bado iko pale pale Vero. Nahitaji kuoana na wewe. Uwe maskini, fukara, hiyo haijalishi.
Utafunga ndoa bila mjomba wako kuhusishwa?
Yule ni mjomba tu na wala sio baba yangu au mama yangu.
Lakini kumbuka yeye ndo alikulea Peter.
Siangalii hilo. Nakupenda Veronica.
Peter, kichwa changu kimechoka. Naomba uniache nikapumzike.
Sawa. Lakini kaa ukiwa unajua bado lengo langu ni lile lile. Nakupenda Veronica.
Hey.
Msisi wa Msisili.
Naam. Mbona unacheka mwenye kondo?
Usiogope, nacheka kwa mazuri tu yamenifurahisha.
Na mtu anapofurahishwa na jambo lake anabudi kucheka.
Aswa.
Au uwanja wako Msisili haruhusiwi kucheka mtu?
Hauzui. Ruhusa.
Mguu wetu umekuja na habari njema katika uwanja wako.
Nazisubiri kwa hamu kubwa sana hizo habari njema.
Ewa. Sisi katika ukoo wetu tuna kuku wengi.
Kuku?
Kuku?
Ndio.
Ni mifugo tu ya nyumbani mzee Msisili.
Ehe, endelea.
Sasa tuna makoo na majogoo. Kwa bahati mbaya au nzuri, jogoo wetu mmoja ameona koo katika mifugo yako.
Sisi mbona hatuna mifugo hapa ndani?
Mzee Msisili hawamaanishi kuku, wanamaanisha posa.
Kumbe wanamaanisha nini?
Washenga hao.
Bichonde, nilikuwa nafahamu ila nilitaka kuwazungusha tu hawa.
Jamani nyie, nilijawa na furaha isiyo kifani. Peter aliamua kunitoa kimasomaso. Aliwatuma wazee aliozoeana nao baba walete posa nyumbani. Washenga hao.
Sasa kabla sijapokea, ngoja nimwite mtoto. Bichonde, mwite mtoto kwanza.
Vero, Veronica,
Abe mama.
njoo.
Nakuja.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Mama, mimi nimekuita hapa. Imeletwa barua ya posa. Sasa je, tuipokee? Unamaanisha unajua ilikotoka?
Ilikuwa swali gumu. Je, kama imetumwa na mtu mwingine? Ah, hapana, lazima atakuwa ametuma Peter. Najua baba, ipokee tu.
Basi mama, unaweza kwenda. Nenda kawaandalie wageni, watie baraka katika nyumba yetu, angalau soda tu.
Sawa baba.
Asante. Asanteni sana. Asante sana.
Wala usiogope Veronica, pambana.
Sawa Grace.
Habari zenu?
Safi tu, sijui wewe.
Ah, mi poa tu. Hey, Velo. Natoka siku ile kwa sherehe.
Safi tu.
Hatuonani?
Tupo mambo ya masomo na tubana.
Ah, sawa. Tuachane nayo. Kuna jambo nimesikia
Jambo gani?
kuhusiana na mchumba wangu Peter.
Amefanyeje?
Ukweli ni kwamba hanitaki kabisa.
Kisa nini? Jamani Peter, hajaacha tu mambo yake.
Hajaacha. Jana tu nimetoka kumfumania na msichana ndani.
He! Ndani ikaweje?
Kwa kweli huyo msichana sijabahatika kumuona. Ila nimebahatika kuona nguo zake za ndani. Lakini najua atakuwa amemficha chumbani tu.
Pole sana Victoria.
Nimeshapoa. Sasa nimegundua Peter atakuwa hanitaki kwa sababu ya yule msichana. Na nimefanya uchunguzi, nimeshalijua jina la yule msichana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Veronica kwa jina la shoga yako. Velo, mtazame tafadhali. Sura yako iko wazi. Kuna mtu mmoja aliniambia kuwa wewe unatembea na Peter, nikambishia. Lakini sura yako imenidhihirishia
Ukweli upi uliogundua Victoria?
kuwa Velo anatembea na Peter
Sio kweli aliyokuambia amekudanganya.
Kwanza wewe Peter mimi ukutana naye paka akanipenda.
siku ile kwenye sherehe.
Ah, wapi? Mimi na mpenzi wangu anaitwa Joel na wenyewe tumepanga kufunga ndoa. Au mambo ya Peter mimi?
Utakuwa sio Veronica wewe?
Sio mimi, labda Veronica mwingine.
Sawa. Lakini kaa utambue Peter ni mchumba wangu. Tena tumetoka mbali. Kama una uhusiano naye, naomba muache.
Sina uhusiano wote na Peter.
Sawa. Lakini nikigundua kama unahusika kufanyia kitu kibaya, utusahau katika maisha yako. Sisi wengine tunapenda vibaya, tena kwa Peter. Nimekufa nimeoza Veronica, kwa taarifa yako. Asanteni kwa elini.